Mheshimiwa Rose Vincent Busiga atafuatiwa na Mheshimiwa Festo Richard Sanga. Mheshimiwa Michael Joseph Mkundi ajiandae.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika nami kupata nafasi hii ya kuchangia. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na siku ya leo tuko humu bungeni. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, ninampongeza Mheshimiwa Rais kwa namna kubwa ameendelea kutuwakilisha vizuri sisi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais ameendelea kufanya kazi katika mikoa yote. Ni sawasawa naweza nikasema sisi wamama nyumbani unaweza ukawa na watoto 20, lakini wote watoto 20 unawahudumia. Ndivyo Mheshimiwa Rais ameendelea kuhudumia watoto wake wote bila ubaguzi. Mheshimiwa Spika, nikupongeze pia kwa kuendelea kusimamia hili bunge. Nisiposema nitakuwa nimejidhulumu Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nakupongeza sana. Umeendelea kutuongoza vizuri kwa upendo. Na kwa kutumia nafasi hii niwaombe wana Mbeya, na mimi nimewahi kuwa mkazi wa Mbeya. Wana Mbeya wananisikia na watendaji wenzangu wana Mbeya wananisikia. Mungu akitujalia 2025 ukapate kura nyingi za kishindo. Ninawaomba wana Mbeya wasipoteze tunu hii ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia. Mheshimiwa Spika, ninaomba nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye ni mbunge wa jimbo la Bukombe. Pongezi nyingi sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Umeendelea kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan katika majukumu aliyokupatia. Na sisi wana Bukombe tunajivunia wewe. Na sisi wana Geita kwa ujumla tunajivunia wewe kwa sababu wewe ni mtoto wetu. Na umeendelea kuwa kinara ukituwakilisha vizuri, na Watanzania wote wanaijua Geita na Watanzania wote wanaijua Bukombe. Ninaamini sisi wanawake wa Bukombe na wananchi wote tumejipanga, hakuna kura itakayopotea juu yako Mheshimiwa. Lakini nimpongeze mdogo wangu Judith Kapinga. Mdogo wangu Judith Kapinga, nimeendelea kukufuatilia. Umeendelea kufanya kazi vizuri, umeendelea kujituma. Mungu akubariki sana Judith Kapinga. Mheshimiwa Spika, sasa naomba nijielekeze kwenye mchango wangu. Mheshimiwa Spika, nina mambo mawili tu machache. Mwaka jana Mheshimiwa Spika, nilisimama nikachangia hapa, nikazungumzia bwawa la Mwalimu Nyerere. Wakati huo nilitamani kuingia na kile kipimo ambacho kilikuwa kinaonyesha, maana niliangalia kilikuwa kinaonyesha mafundi wako kazini, mafundi wanachapa kazi. Lakini leo nimesimama Mheshimiwa Spika kuishukuru serikali yangu ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninavyoongea hivi bwawa la Mwalimu Nyerere limeshakamilika. Na ninavyoongea hivi lina uwezo wa kuzalisha megawati 2115. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Ifike mahali wa Tanzania tuambiane ukweli. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Daktari Samia ameendelea kufanya kazi kubwa katika nchi hii. Niwaombe wa Tanzania, ifikapo 2025, na ndio tuko sasa hivi Oktoba, twendeni tukamuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Niwaulize ndugu zangu, ni nani aliyewahi kumchukia mzazi wake? Mtu mmoja asimame aniambie ni nani ambaye amewahi kumchukia mzazi wake. Kila mtu anampenda mzazi wake. Ndivyo ambavyo Mheshimiwa Rais amesimama kama sisi watoto wake wote kuendelea kutulea na kututunza. Mheshimiwa Spika, ninasema katika vilindi vya moyo wangu, na wewe Mheshimiwa Spika unanifahamu vizuri mdogo wako.
Huwa sifichi, ndivyo ninavyosema. Ifike mahali watu wanaotaka kutugawa tuwakemee kabisa, washindwe. Sisi tusonge mbele, taifa letu liwe la mfano na tumtangulize Mungu. Mheshimiwa Spika, ninavyoongea hivi kwenye mkoa wangu wa Geita, ufikishaji wa umeme kwenye mkoa wangu kwa wilaya zangu zote tano ni 99.9% sawa sawa na 100%. Mheshimiwa Spika, nisiposema nitasemea wapi? Mheshimiwa Spika, ninampongeza sana Naibu Waziri Mkuu. Naibu Waziri Mkuu, umefanya kazi kubwa ya kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan. Mungu akubariki sana. Na sisi tunaendelea kukuombea baba, uendelee kupiga kazi, uendelee kumheshimisha daktari wetu Samia, na sisi tunamwombea rais wetu na tunamwahidi mkoa wetu wa Geita anatudai, tunasubiri muda ufike, muda ukifika tukaweke tiki tu tulipe deni. Mheshimiwa Spika, kudaiwa ni kubaya. Spika wangu, kudaiwa kubaya. Tunadaiwa, tuna deni. Dawa ya deni ni kulipa, Mheshimiwa Spika. Na sisi tumekubaliana wana Geita tutalipa deni Oktoba, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, sisi kule Geita tuna shughuli kubwa ni uchimbaji wa migodi. Mheshimiwa Spika, ninavyoongea hivi, kipindi cha nyuma migodini walikuwa wanatumia mafuta kusaga yale mawe, majenereta. Lakini serikali yangu ya awamu ya sita imeendelea kuwasaidia wachimbaji wadogo, wachimbaji wakubwa, wachimbaji wa kati na wachimbaji wadogo wadogo ufikishaji wa umeme katika migodi. Najua Mheshimiwa Spika, mwanzo ni mgumu, lakini najua tutafikia pazuri. Serikali imeshaanza kuwafikishia umeme migodini. Niwaombe wa Tanzania, hata leo mama ukishajifungua hospitali unapewa katoto kadogo, unaanza kukalealea kidogo, mara kanatembea. Ninaamini ufikishaji wa umeme katika migodi ya mkoa wa Geita tunaenda kufanikiwa katika kipindi kikubwa sana. Niombe serikali yangu, Mheshimiwa Waziri, unanisikia hapo baba yangu, ninaamini wataongeza kasi na wakandarasi wako kazini. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana meneja wa TANESCO wa mkoa wangu wa Geita, Joakim. Yule meneja hata upige simu una shida yoyote anatekeleza vizuri, pamoja na mameneja wa wilaya akiwemo meneja wa wilaya yangu ya Mbogwe Sambode, nimesahau jina Mheshimiwa Spika, Lugiko. Mheshimiwa Spika, kukiwa na changamoto yoyote, Lugiko ukimpigia simu anafanya kazi vizuri Mheshimiwa Spika. Hivyo ninakushukuru sana Naibu Waziri Mkuu na Naibu Waziri kwa kuendelea kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja kwa 100% na ninawaomba Watanzania wote kwa sauti hii twendeni tukampe Daktari Samia Suluhu Hassan maua yake. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Spika.